Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'ad wa la tuhsa. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Maana ya al-maut. Qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika surati Al-Imran aya ya 185, kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, ay kullu nafsin dha'iqatul intiqal, kila nafsi itaonja kuhama. Hiyo ni kwa kifupi, lakini inashereheshwa. Kwa hivyo almautu maana yake alintiqal, kuhama. Kwa kifupi, almautu intiqalu min dari dunya ila dari albarzakh. Maana ya mauti ni kuhama kutoka katika nyumba ya duniani kuelekea katika nyumba ya kizuizi. Kaburini imeitwa kaburi, imeitwa nyumba ya kizuizi kwa sababu mtu aliyefariki awekewa kizuizi mbele yake cha kumzuia asirejee duniani mpaka siku atakapofufuliwa. Ndio maana ikaitwa Darul Barzakh, nyumba ya kizuizi. Kwa hivyo wanavyoni wameiarifu, yani wameijulisha, wamejulisha maana ya mauti kwa kirefu. Maana hapo tumeeleza kwa kifupi. Wakaeleza wanavyoni, almautu huwa intiqalu min alam min awalimi llahi subhanahu wa ta'ala ila alamin akhar min awalimi llahi subhanahu wa ta'ala aidha. Kwa kirefu wanavyoni wameizungumzia mauti kwamba mauti ni kuhama kutoka katika ulimwengu miongoni mwa milimwengu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana milimwengu mingi, sio ulimwengu tu huu wa duniani. Miongoni mwa milimwengu ya Mwenyezi Mungu kuelekea katika ulimwengu mwingine miongoni mwa milimwengu ya Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa hivyo mauti sio kufa kabisa. Kwa hivyo hapa tafsiriwi kullu nafsin za'iqatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja kufa, kwa sababu tumeshaeleza kwamba roho haifi, unaokufa ni mwili. Kama roho haifi, unaokufa ni mwili, roho inahama.
katika ulimwengu wa duniani kuhamia katika ulimwengu wa barzakh. Sasa mwili ndio unakufa, si roho. Kwa hivyo yani mauti ni kama mtu kufariki, ni kama mtu anahama kutoka Tanzania ahamia Kenya. Kwa hivyo hapo huwezi kusema huyu amekufa, kahama tu. Make Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kumfarikisha mtu na dunia, anamtuma malakal maut, anamwambia ya malakal maut idhhab ila abdi fulan ibn fulan faqbid ruhahu. Ewe malakul maut, ewe malaika wa maut, idhhab, nenda kwa mja wangu fulani ibn fulani, faqbid ruhahu, na ichukue roho yake. Kwa hivyo Mungu alivyosema ichukue roho yake, kwa maana roho inachukuliwa na uhai wake. Mwenyezi Mungu hajamwambia malakul mauti idhhab ila abdi fulan ibn fulan faqtul ruhahu. Mwenyezi Mungu hajamwambia malakal mauti, ewe malaika wa mauti, nenda kwa mja wangu fulani bin fulani uiue roho yake. Hajamwambia uiue roho yake. Kwa hivyo roho haiuawi. Malakul mauti anaichukua ile roho ikiwa na uhai wake. Kwa hivyo ndio maana nikakuambia roho haifi, kwa sababu roho haijauawa, roho imechukuliwa tu, imechukuliwa na uhai wake. Sasa roho inapochukuliwa katika mwili, ule mwili kwa sababu ndio hauna roho, roho imeshatolewa na roho ndio yenye uhai, ule mwili ndio tunasema umekufa na si roho. Roho haijafa. Sawa sawa ni roho ya mtu mwema haifi, au ni roho ya mtu muovu haifi. Hata katika maisha ya kaburini, roho ya mtu mwema iko hai na inasema, na roho ya mtu muovu iko hai na inasema. Sio kwamba inasema tu katika maisha ya kaburini peke yake, hata kabla hatujamzika hapa tunamuandaa marehemu kwa ajili ya kwenda kumzika. Huyu mtu aliyefariki ambaye tunamuandaa ana uwezo wa kusema maneno yoyote anayoyataka, kwa sababu roho yake haijafa, roho yake iko hai, uhai kamili. Dalili ni kwamba wakati tunapolitoa jeneza, tunataka kulibeba kumpeleka maiti kumzika, imekuja hadithi sahihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, amesema Abi Sa'id al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, idha wudi'at al-janazatu, linapowekwa jeneza chini, fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, wanaume wakalibeba lile jeneza juu ya mabega yao. Fa in kanat salihatan, ikiwa huyu marehemu, ikiwa huyu mtu aliyefariki ni mtu mwema, ikiwa huyu maiti ni mtu mwema, qalat, anasema yule maiti anasema, qaddimuni, nitangulizeni, Nipelekeni haraka kaburini ili nikapate starehe zangu za peponi haraka. Hata kama yeye huyu maiti anasema wakati ndio tunambeba kumpeleka kaburini, huyu amekufa kweli? Huyu mtu aliyekufa hawezi kusema. Hapa anasema nitangulizeni, sisi hatusikii. Sisi hatusikii, lakini yeye huyu marehemu anasikia sauti zetu zote. Huyu mtu aliyefariki maiti anasikia yote tunayoyasema, lakini sisi tuliokuwa katika uhai wa duniani hatusikii. Kama huamini hayo, angalia malaika. Kila mtu, kila binadamu ana malaika wawili, ambao malaika wa kwanza, malaika mmoja anakaa kuliani kwake, anaandika mema anayoyatenda, na malaika mwingine anakaa kushotoni kwake, anaandika maovu, anaandika madhambi anayoyatenda. Sasa huyu mtu akitenda dhambi, basi huyu malaika anayekaa kushotoni kwake haiandiki ile dhambi aliyoitenda huyu mtu mpaka amshauri malaika aliyoko kuliani. Je, anamwambia kama huyu mtu keshatenda dhambi hii, je, niandike? Mbona husikii? Mimi na wewe hatusikii, hatuwasikii hawa malaika wanavyoongea. Sasa wewe unataka umsikie maiti. Maiti ni sawasawa na malaika, anaongea lakini sisi hatusikii. Unaona, huyu malaika mwenye kuandika madhambi anamwambia malaika mwenye kuandika mema wa kuliani, tena uko nao pale pale, anamwambia huyu ametenda dhambi hii, je, niandike? Malaika wa kuliani anamwambia subiri, usiandike kwanza, subiri, huenda ataomba msamaha. Unaona, na hayo maneno hayo wanasema tena mbele yetu hatusikii. Sasa ninavyokuambia kwamba maiti anasema, we huamini. Mbona malaika wanasema na wako tena wako pamoja na wewe, wanasema wanajibizana, na mbona huwasikii? Na maiti ni kama roho ikishatenganishwa na mwili wake, basi inakuwa kama malaika. Ile roho inaongea, lakini sisi tuliokuwa katika uhai wa duniani hatusikii. Sasa huyu malaika wa kushoto anamwambia, je, niandike hii dhambi aliyoitenda? Malaika wa kulia anamwambia hapana, usiandike kwanza, subiri, huenda akaomba msamaha. Basi wanamsubiri kidogo kidogo. Basi huyu malaika wa kulia anamwambia andika, hataki kuomba msamaha, ndio inaandikwa. Akiomba akasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, basi haiandikwi ile dhambi. Kwa hivyo bora useme astaghfirullah. Yaani ukitenda dhambi sema astaghfirullah, ukisema astaghfirullah dhambi haiandikwi. Haya, hawa malaika wanasema lakini hatuwasikii. Sasa mimi ninakuambia kwamba maiti anasema maneno yoyote anayoyataka. Maiti ni kama malaika. Malaika wanasema na wako pamoja na sisi, lakini sisi hatusikii. Na roho vile vile inasema ya maiti, lakini sisi hatusikii. Roho ya maiti ni kama malaika anavyosema, sisi hatusikii. Basi anasema hivi, maiti anasema khadimuni, anatuambia sisi tunaombeba kumpeleka kaburini kumzika, lakini sisi hatusikii. Anaona kadimuni, nitangulizeni kaburini haraka, mkanizike haraka ili nikapate starehe zangu za peponi haraka. Sisi hatusikii. Unaona, huyo ni mtu mwema. Na mpaka mtu muovu, maiti mtu muovu, maiti muovu, na yeye anasema wa in kanat ghaira saliha, na ikiwa maiti sio mtu mwema, na yeye vile vile anasema qalat, na yeye anasema. Nakwambia maiti anasema maneno yoyote anayoyataka, lakini sisi hatusikii. Wa in kanat ghaira salihata, wa in kanat ghaira saliha, ikiwa huyu maiti si mwema, qalat, anasema maiti Ya waili, naona ya waili katika hadithi huwezi kupata hivi, si tunasahihisha mpaka hadithi zilizokosewa katika lugha ya Kiarabu. Tunasahihisha kama hadithi, utakuta wale wapokeaji, unajua wengine lugha ya Kiarabu hawaifahamu vizuri. Sio kwamba mtume yeye kaeleza hivi, lakini mtume alikuwa mtu wa lugha lakini wapokeaji wengine lugha ndogo. Sasa kama hadithi imekosewa, si tunaiweka sawa. Huyu anasema yani maiti muovu, na yeye anasema ya waili aina tadhhabuna bi. Unaona, huyu ni maiti muovu na yeye roho yake iko hai, haijafa, inasema ya waili, ole wangu, mnanipeleka wapi? Tungekuwa tunasikia tungemwambia kwamba tunakupeleka kaburini kukuzika, umekufa, lakini hatusikii. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, wa fi riwayatin kullu shay'in illa al-insan wal-jinn. Wal-jinn wanasikia sauti ya maiti kila kitu isipokuwa mwanadamu na majini. Sisi wanadamu tu hatusikii, ng'ombe wanasikia maneno wanayoyasema maiti, ndege wanasikia, kuku wanasikia maneno anayoyasema maiti, lakini sisi wanadamu Allah ametuficha, ameficha tusisikie, kwa sababu Allah hataki siri zake zijulikane. Ndio maana Allah ametuficha tusisikie ya maiti, maneno anayoyasema maiti. Kwa hivyo Allah anasema kullu nafsin dha'iqatu maut. Maana yake hapa panatafsiriwaje? Kwa Kiarabu panatafsiriwa namna kullu nafsin dha'iqatu lintiqal, kila nafsi itaonja kuhama. Sasa tukisherehesha kuhama, kuhama min dari dunya ila dari albarzakhi, kila nafsi itaonja kuhama kutoka katika nyumba ya duniani kuelekea katika nyumba ya kizuizi. Kwa hivyo hapa usitafsiri kullu nafsin dha'iqatul maut kwamba kila nafsi itaonja kufa. Nafsi, ukitafsiri kila nafsi itaonja kufa umekosea, kwa sababu nafsi haifi. Unaokufa ni mwili, roho haifi. Wewe umetafsiri kila nafsi itaonja kufa, umekosea kutafsiri kwa sababu roho haifi, unaokufa ni mwili. Kwa hivyo utafsiri hapa kila nafsi itaonja almaut, kila nafsi itaonja kuhama. Sasa ukisaka kusherehesha sasa hapo umesema kifupi, unawashereheshea watu, unawaambia kwamba yani kwa maana kila nafsi itaonja kuhama katika nyumba ya duniani, kuhama kutoka katika nyumba ya duniani kuhamia katika nyumba ya kizuizi. Na nyumba ya kizuizi ni kaburini. Kaburini pameitwa nyumba ya kizuizi kwa sababu mtu aliyefariki awekewa kizuizi mbele yake cha kumzuia asirejee duniani mpaka siku atakapofufuliwa, siku ya Kiyama. Ndio maana akaitwa nini? Kizuizi. Mzungu amesema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, ay wa min amamihim, na mbele ya watu waliofariki dunia barzakhun ay hajizun wa mani'un yamna'uhum min arrujui ila dunya ila yaumi yub'athun. Mbele ya watu waliofariki dunia kuna kizuizi wanachowekewa mbele yao, kuna kizuizi kinachowazuia wasirejee katika maisha ya duniani mpaka ila yaumi yub'athun, mpaka siku watakapofufuliwa. Kama kisingekuwa hiki kizuizi, tungemzika mtu alafu anarudi duniani, kwa sababu wako hai, uhai kamili. Yaani watu waliofariki dunia Makaburini wako hai, uhai wa 100%. Sio kwamba wako vile tunavyoona mtu amelala hawezi kusema, hawezi kufanya, la yataharaka, sio vile, sio vile. Ule ni mwili tu. Roho, kama tungeliiona roho tungeikuta iko hai, lakini sisi hatuioni roho. Roho haionekani, ni kitu ambacho hakionekani. Sasa roho, kama tungeiona roho, tungeikuta roho iko hai, uhai kamili. Lakini sisi kwa sababu hatuioni roho, tunauona ni mwili wa ule mtu aliyefariki, lakini roho yake hatuioni. Hata madokta Muhimbili wanapima nini? Wanapima mwili, kwa sababu roho hawaioni. Kama madokta Muhimbili wangeiona roho na wakaipima ile roho yake, wangeikuta ile roho yake iko hai kwa 100%, kwa 100%. Lakini madokta wao wamepima mwili wa marehemu. Sasa wamekuta mwili wa marehemu umekufa kweli, umekufa mwili wa marehemu, lakini kwa sababu roho hawaioni, hawaioni roho. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tumeishia hapo kwa sababu muda utakuwa mrefu. Tunaishia hapa, tutaendelea kwa sababu hii aya inaendelea. Tutasherehesha sasa aya inayoendelea. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama fama zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kwa sababu hii aya ina kasri, inahitaji kusherehesha sana. Hii tutaisherehesha Ijumaa ijayo inshallah. Hii ni part 1, hii ni part 1 inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.